Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, nimetoka kukuletea kitu ambacho Diamond Platnumz siku ya jana aliweza kukizungumza kuhusiana na swala zima la unyonyaji kwenye record labels, lakini vile vile akazungumza kuhusiana na sheria kutokuwa rafiki kwa wawekezaji wa muziki. Kwamba unakuta mtu kaweka pesa nyingi sana kwa msanii mpaka kuja kutoka akawa wa moto kweli kweli, si chini ya milioni 300, unaona bwana. Lakini msanii atakapotoka baada hata miaka hiyo mitatu ndo anaanza kuingiza labda milioni 5 5 kwenye kila show, unaona bwana. Sasa msanii anaenda anaenda, mwisho wa siku jina linakuwa kubwa, brand inakuwa kubwa, anataka zile pesa ale peke yake. Unaona, sasa hapo ndipo mambo yanapokuja kuanza kubadilika, kwamba mtu umeshawekeza pesa nyingi sana kwake, mtu umeshafanya mambo mengi sana kwake, alafu mwisho wa siku jina limekuwa, zile pesa zote anataka ale peke yake. Sasa Diamond Platnumz akawa ameeleza pale mambo mengi sana. Sasa tunafahamu hili sakata la swala zima la unyonyaji na nini lilianza pale ambapo Harmonize alitoka, then Rayvanny naye akatoka. Swala la unyonyaji wa WCB ndo likawa la moto kwelikweli, Waingereza wanasema likawa hot. Unaona bwana. Sasa kipindi anazungumza hicho kitu, Rayvanny Vanny Boy kule kwenye akaunti yake ya Instagram akafanya kitu ambacho watu wengi wametafasiri kwamba kitu ambacho amekifanya Rayvanny ni jibu moja kwa moja kwa Diamond Platnumz kutokana na kitu ambacho jana alikuwa anakizungumza kwa mheshimiwa Speaker. Unaona bwana. Rayvanny watu wengi by the way hawajapenda pia kile kitu ambacho Rayvanny kakifanya, kwa sababu watu wanaamini kwamba Rayvanny si mtu wa hivyo, yani si mtu wa drama drama, si mtu wa mabishano bishano, si mtu wa kuingia katika vita na kitu fulani au na mtu fulani. Kwa maana yake baada ya kufanya hivyo watu wengi pia hawajapenda, lakini Diamond Platnumz baada ya kuzungumza hivyo, Rayvanny kupitia akaunti yake ya Instagram aliweza kuposti kwenye Insta story emoji za kucheka sana. Aliweza kuposti emoji za kucheka sana, alafu hakuandika chochote kile, yani hakuandika chochote kile, hakusema labda anacheka kwa sababu gani, hakusema labda amefanya hivyo kwa sababu gani, lakini tu aliposti emoji za kucheka sana. Sasa baada ya kuwa ameposti hivyo, wadaku wa mambo bwana wakaja wakasema bwana, kutoka kwenye Insta story ya Rayvanny Vanny Boy muda huu ameposti emoji za kucheka wakati shughuli ya Barnaba ikiwa inaendelea pale Mlimani City na Diamond Platnumz akiwa anazungumza. Huyu akaja akasema, Vanny Boy, nilikupenda sana na nilikutrust sana, but kitu ambacho nakifanya umenidisappoint mno. So huyu hapa anasema alimpenda Rayvanny, alimtrust, alimwamini, lakini kitu ambacho sasa hivi anaanza kukifanya anasema kwamba amemdisappoint. Huyu mwingine anasema kwamba fact, huyu mwingine anasema very true, kwa sababu kwamba hebu sikurupuke, jua kwanza tatizo kwenye nyimbo yake Barnaba, kwamba kwenye nyimbo yake na Barnaba anaimba Mbosso. Kwamba huyu hapa amechengeshwa mada kwamba anasema Rayvanny ameposti emoji za kucheka kwa sababu mara ya kwanza kipindi zile nyimbo zina uploadiwa kule YouTube, ile album ya Barnaba, ule wimbo ambao umeandikwa ni Barnaba featuring Rayvanny, mtu ambaye anasikika mule ndani ni ameimba Mbosso. Kwa hiyo mpandishaji nadhani alikuwa kidogo amechanganya mafaili. So baada ya kuandika Barnaba featuring Mbosso, akaandika Barnaba featuring Rayvanny Vanny Boy. Mwingine akaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema sasa anakoelekea siko, anasema tutaacha hata kumfuatilia. Huyu akaja akasema kabisa, yani naona kama anakuja vibaya sana. Mwingine akaja akasema kwamba atakapotaka kujaribia mwenyewe kwamba anapotaka kujiharibia mwenyewe tunamcheki tu, alafu hajiamini. Anasema kwamba atapostije kwenye Insta story. Anasema kwamba atoke na pressure kama Harmonize yaishe tu. Mwingine akaja akasema kwamba ajalikwa na yupo kwenye albamu. Anasema kwamba wacha inyeshe tujue panapovuja. Akaja akasema kwamba bato za kibiashara, kwamba wana bato za kibiashara hawa sio really kabisa. Mwingine akaja akasema amejitekenya alafu amejicheka mwenyewe, kwa sababu kwamba nendeni mkasikilize utumbo kwamba nendeni mkaisikilize ni utumbo mtupu. Best collaboration mle ni Ya Barnaba pamoja na Kiba, Barnaba na Marioo, Barnaba na Melody. Anasema kwamba huyo Mondi ni utumbo mtupu. Akaja akasema kwamba wewe una force tu kupata views kupitia comment. Mwingine akaja akasema kwamba Rayvanny alikuwa kimya jana maneno yali kwamba Rayvanny alikuwa kimya jana, maneno aliyoyaongea Diamond Platnumz ni wazi alikuwa anamsema Rayvanny. Diamond Platnumz seeking public sympathy. Anasema kwamba mpaka sasa ni kama vile no other option, lazima itokee vita baina yao. So huyu hapa pia amekuja kucomment sasa siku ya leo kwamba Rayvanny bwana, kutokana na kile ambacho Diamond Platnumz alikizungumza siku ya jana ndicho kilichompelekea mpaka akapost hizo emoji za kucheka. Mwingine akaja akasema kwamba wewe ndo haya bwana, umeandika kidogo matusi kwa sababu kwamba hivi sasa huyu tulivyokuwa tunamfahamu tokea kule kule Mbeya alivyokuwa, leo hii ni wa kumcheka Diamond Platnumz kweli. Anasema kwamba kwa kweli tenda wema nenda zako ise, ndio maana Mondi anafanikiwa. So huyu hapa anasema kwa kile ambacho alikuwa anamfahamia RAYVANNY Vanny Boy, haamini kama huyu leo Rayvanny ni wa kumcheka Diamond Platnumz. Mwingine akaja akasema yani hapo ndo mnapokela watu. Anasema kama huna cha kuposti si ulale tu jamani, mbona nyie wasanii wa Wasafi mnapenda vita hivyo ka. Mwingine akaja akasema binadamu kazi sana kinacho haya jamani, kwa sababu kwamba si Diamond Platnumz ikasema wanakimbilia kwa viongozi, that's why amemgusa na yeye maana kashaanza kwamba that's why amemgusa na yeye kashaanza kudharau tayari. Mwingine akaja akasema kwamba Makonde hayumo kwenye album, kwa nini jamani? Mwingine akaja akasema kwamba oh, kuishi na watu vizuri pia ni elimu. Kuishi na watu vizuri pia ni elimu. Hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo amedondosha hapa kwa RAYVANNY Vanny Boy baada ya kuposti hiyo. Umegasa kwamba nimeona hii ila ikifika mwaka 2025 Rayvanny akiwa kwenye mainstream mniite mbwa, nimekaa pale. Anasema kwamba ili mnielewe hili, angalia jana Mac Voice sikatoa wimbo, nenda YouTube kaangalia kinachoendelea. Na kibaya zaidi Rayvanny akatabika sana pale Tip Top. Naona aibu mimi jamani kwa kweli. Haya bwana.